Yes, huna baya, moyo wako safi kama maji ya bahari. Mimi naitwa Abdallah Abdallah kutoka Simba Fans TV. Nyuma kamera ni Khamis Jiyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazili. Niko naye leo hapa Kisugu mwana Msimbazi, maeneo haya ya Mnazi Mmoja. Bwana, mambo vipi Kisugu?
Mambo mazuri, mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema.
Mambo yanaenda kabisa. Jambo liko jikoni sasa hivi.
Ni kweli jambo liko jikoni. Leo tuko katika tarehe 20 na something. Maana yake kwamba tunapokwenda kuanzia tarehe 1 tutakwenda katika uzinduzi wa Simba Day. Kwa hiyo unaponiambia jambo liko vizuri, ni kweli jambo liko vizuri, kwa sababu sasa tunajiandaa, tunajiweka mili sawa sawa kwa mchaka mchaka kurudisha spika mtaani ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri.
Naona uzi wa mnyama huu umependeza. Unazungumziaje kwanza swala la jezi za Simba ambazo zimezinduliwa rasmi wiki chache zilizopita?
Ubora wa Simba kila mmoja anajulikana.
Wa jezi.
Ubora wa Simba uko katika kila eneo. Maana yake unapozungumzia Simba ni klabu bora, na ubora huu lazima kila eneo usimame. Maana yake unapozungumzia kwenye timu tuna timu bora, na unapozungumzia na jezi tuna jezi bora. Kwa sababu gani? Tunajua tunakwenda kushiriki kwenye mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika. Tunajua tunakwenda kushiriki mashindano ambayo ya Super League. Kimsingi kwamba lazima tuwe bora. Ubora huu tunaonyeshaje? Si kwenye pichi tu, hata kwenye mavazi lazima tuonekane kwamba sisi kwa bora. Kwa hiyo unapozungumzia jezi ya Simba lazima nikiri niseme ni jezi ambayo yenye quality kubwa, ni jezi ambayo ina ubora mkubwa, ni jezi ambayo imetuheshimisha, ni jezi ambayo inatupa nafasi ya kutembea kifua mbele ili kujiona kwamba sisi wakubwa na tutaendelea kujiona wakubwa. Jezi zimetuheshimisha sana, tunamshukuru sana Sunderland the only one. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, anatufaisha vizuri. Kikubwa sisi kuendelea kumsupport.
Uzi umetoka Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 mwezi ujao. Umejiandaaje kwa ajili ya tamasha hili kubwa?
Niwaambie tu wana Simba, ni siku ya sikukuu unapozungumzia Simba Day, ni siku ya mtoko. Kwa hiyo kikubwa kila mwana Simba ambaye anajua kwamba atapata nafasi ya kuja katika uwanja, basi hakikisha kwanza amepiga jezi yake, aidha nyekundu au nyeupe au blue. Maana yake tunapokwenda kwenye Simba Day tunakwenda kwenye sikukuu. Kwa hiyo maandalizi yangu nafikiri yako vizuri, mimi pamoja na familia yangu, naamini kila jambo likienda sawa sawa, Mwenyezi Mungu akaendelea kutupa afya njema, naamini kwamba Simba Day na familia yangu tutakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Power Dynamos rasmi wamealikwa kuja kushiriki siku ya Simba Day kama mchezo wa kimataifa wa kirafiki Simba atakayokutana nayo. Inatarajiwa pia inawezekana ikakutana na Simba kwenye hatua ya pili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika endapo atashinda dhidi ya African Star ya Namibia. Unahisi kwamba hii inaweza ikawa faida kwa Simba kumwangalia mpinzani wake endapo itatokea amekutana naye?
Inawezekana ikawa faida, pia isiwezekane kuwa na faida, kwa sababu Simba tuna technical bench iliyokuwa bora sana. Hii maana yake ni nini? Leo walivyoona ratiba tu kuona kwamba Simba mnaweza mkakutana na Power Dynamo, naamini technical bench la Simba limeshaanza kuifanyia kazi vizuri, isipokuwa kwa sababu Power Dynamo tunacheza nao tarehe 6 siku ya Simba Day, na naamini kwamba kuna kitu kikubwa mwalimu anaweza kujifunza kutoka kwa Power Dynamo. Naamini kitu kikubwa ambacho mwalimu anaweza kukiona kutoka kwa Power Dynamo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niseme tu itatusaidia au itasaidia technical bench kukutana na Power Dynamo, ikiwezekana au ikitokea kukutana nao mbele, basi kazi iwe rahisi zaidi, isiwe ngumu sana.
Unadhani katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuna timu yoyote ambayo kwa quality na ubora waliokuwa nao Simba unaweza ukalinganisha nayo kwa sasa hivi?
Hakuna brother. Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Hakuna, haijatokea na wala haitatokea. Ubora huu na standard hii tulioifanya Simba katika bara la Afrika, na naamini imekuwa funzo baadhi ya timu kutoka Afrika Mashariki na Kati. Niwaombe tu kujifunza jambo jema sio baya, wajifunze kwetu sisi, kwa sababu sisi tumeweza kugame standard ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana hii leo unapoona Simba tunaenda kuanza hatua ya pili kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatuanzi hatua za awali. Kwa nini? Maana yake inaonyesha Simba ni kubwa katika Afrika Mashariki na Kati, tofauti na timu nyingine yoyote. Simba ni kubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ni kubwa Afrika. Na ndio maana katika wanamume 10 wasoanza kwenye hatua za awali kwenye mashindano ya klabu bingwa, Simba Sports imo. Maana yake Simba ni klabu kubwa.
Unaiona wapi sasa Simba endapo watavuka hatua, watakutana na either Power Dynamo au African Stars? Wanaweza kuingia hatua makundi na kufikia malengo ambayo wamejiwekea ya kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika?
Target ya Simba, nia ya Simba, dhamira ya Simba kuona mwakani inachukua mataji, lakini pia kuona mashindano ya klabu bingwa barani Afrika tunacheza fainali ikiwezekana kuchukua ubingwa. Kwa hiyo moja, namna ambavyo Simba naiona Kwa registration, kwa maana ya usajili ambao waliofanyaje waliofanya, na hiyo na Simba anakwenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye bara la Afrika mwakani.
Katika usajili ambao umefanywa, ni usajili gani hasa ambao umekuvutia wewe na umeteka masikio yako na macho yako?
Kwangu lazima nikiri kutoka moyoni, ni wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa ni wachezaji ambao wana quality kuja kuitumikia Simba. Na ndio maana management ya Simba imekaa chini ya Salum Abdallah Try Again, mzee wangu, mwenyekiti wangu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, pamoja na bodi yote ya wajumbe wakiongozwa na kina Hamza Johari, akina Hussein Kita, akina Isa Masudi, akina dada Shabaraka. Maana yake walipokaa kama cabinet, walipoamua kwamba huyu na huyu tumsajili, maana yake wachezaji wote wanakuwa bora. Kwa hiyo ukisema mchezaji gani, nisidanganye mchezaji mmoja mmoja, niseme crew nzima ya Simba, wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa mimi kwangu bora.
Kuelekea Simba Day, Simba imeandaa shughuli mbalimbali kama vile kutembelea mahospitalini, kufanya usafi maeneo ya masoko, lakini pia kuwatembelea mashujaa ambao wamepata kuitumikia Simba Sports Club. Hii ina maana gani kwa Simba?
Kwetu Simba ina maana kubwa sana. Na nichukue nafasi kwa mara nyingine tena niwapongeze viongozi wetu. Nimpongeze sana msemaji wetu Ahmed Ally, anafanya kazi kubwa. Niwaombe wana Simba, ni wakati sasa wa kujitoa, ni wakati wa kuendelea kuwasapoti viongozi wetu ili kuhakikisha mipango na taratibu zote walizozipanga dhidi ya Simba Day tunakwenda tunafanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa endapo kama tujatumia slogan ya Simba iliyosema nguvu moja. Ili mambo yaende vizuri, ili mambo yaende sawa sawa, kikubwa inatakiwa tujitoe, kikubwa inatakiwa tujisapoti. Nichukue nafasi hii kwa kupitia kamera ya Fans TV, niwaombe sana wana Simba, muda wa kujitoa kwenda kusupport juu ya Simba Day, kwenda kuchangia damu, kwenda kufanya usafi, kila jambo ambalo nastahili kulifanya, basi wana Simba natakiwa tushikamane ili kuhakikisha jambo linakwenda sawa sawa. Na naamini kipindi kama hichi mara nyingi watu wanajitolea sana kwenda kuangalia matoto yatima. Kuna michango mbalimbali kwenye magrupu, tusiwe wavivu, tutoe. Kutoa kuna namna mbili. Moja, unasimama katika stage ya timu yako. Pili, unapotoa pia ni sadaka kwa wale vijana ambao unakwenda kuwapa.
Huyo alikuwa ni Kisugu mwana Msimbazi akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na Simba Day, lakini pia michuano ya kimataifa ambapo yeye anaamini kwamba Simba Sports Club inaenda kufika nusu fainali au hata ikiwezekana kuchukua ubingwa. Lakini pia ameomba na Simba waweze kujitokeza kwa wingi katika shughuli za kijamii ambazo zimeandaliwa na uongozi wa klabu hiyo kuelekea siku ya Simba Day. Bana, kama nilivyokujuza hapo awali, mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma kamera ni Mpemba mwenye majina ya Kibrazil Khamis JR. Usisahau kusubscribe, like na comment. Tukutane muda na saa nyingineyo.